Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe na karibuni sana wapendwa katika ibada letu la leo ambalo naamini ya kwamba imempendeza Mungu tena tuweze kukutana mnamo siku ya leo. Kabla sijaanza neno katika siku ya leo, nataka kwanza nitoe shukurani zangu za kipekee kwa maaskofu wa kanisa Katoliki kote Afrika ambao wametoa msimamo wao wa kipekee na ambao ni msimamo mzuri sana kuhusu tamko la Papa la kubariki wapenzi wa jinsia moja au kubariki ndoa za wapenzi wa jinsia moja. Bila shaka maaskofu wameonyesha kitu ambacho ni cha kipekee ambacho wengi hatukutarajia kama wangekuwa na msimamo kama huo. Yaani katika kanisa Katoliki, na tunavyojua utaratibu ulio katika kanisa Katoliki na heshima wanayompa Papa, yani hatukuwazia kabisa kama maaskofu wa kanisa Katoliki wangepata ujasiri wa kusimama na kutamka kupinga tamko la Papa. Hatukufikiria jambo kama hilo, lakini tumekuja kuliona. Hili ni thibitisho ya kwamba Mungu hakosi shahidi. Nianze kutoa shukrani zangu za kipekee kwanza kwa maaskofu wa hapa kwetu DRC, maaskofu wa Kongo kama vile chama chao kinavyoitwa CENCO wameandika barua rasmi ya kupinga kubariki ndoa ya wapenzi wa jinsia moja. Na katika barua yao wameongea mambo mengi sana, na wameandika hivi katika lugha ya Kifaransa, wakaandika ya kwamba kamwe hatutabariki na hatutabariki kamwe wala kamwe ndoa ya wapenzi wa jinsia moja. Lakini hata hivyo tunampenda Papa na kumheshimu kama kiongozi, lakini kwa hili hatutabariki kamwe. Maaskofu wa kanisa Katoliki hapa kwetu Kongo, Bwana wabariki sana. Si maaskofu hapa Kongo peke yao, pia nimeona maaskofu wa Tanzania, lakini sijasoma barua yao ile ambao wameandika kabisa kama umoja wa maaskofu, lakini nimesikia baadhi ya viongozi wa kanisa Katoliki wakitamka na kuongea jinsi gani wanavyopinga hilo tamko la Papa. Na cha ajabu, nimesikiliza mmoja miongoni mwa maaskofu wa Tanzania akiongea, nafikiri ilikuwa kwenye ibada la Christmas, kwamba bora mniletee jiwe nilibariki ili uende ukajenge nyumba kuliko kubariki ndoa ya wapenzi wa jinsia moja. Hai, niliposikia yule askofu wa kanisa Katoliki akipinga tamko la Papa, my friend, nikasema huyu ni Mungu. Yaani hakuna awezaye kumpa yule askofu ujasiri kama ule isipokuwa Mungu peke yake. Kwa hiyo maaskofu wa kanisa Katoliki mmetujenga na mmetufurahisha, na bila shaka mmethibitisha ya kwamba Mungu hakosi shahidi. Sio tu hao wa Tanzania, pia maaskofu wa Nigeria. Nimesoma barua yao, wanakataa na kupinga katukatu kubariki ndoa ya wapenzi wa jinsia moja. Maaskofu wa Niger na wao pia wameandika barua yao, wanapinga na kukataa katukatu kubariki ndoa ya wapenzi wa jinsia moja. Maaskofu wa Cote d'Ivoire na wao pia nimesoma barua yao, wanapinga na kukataa katukatu kubariki ndoa ya wapenzi wa jinsia moja. Wa Uganda hao ndio usiseme, sababu wa Uganda wao rais alianza kukataa hilo kabla hata Papa hajalitamka rasmi. Kwa hiyo nimeona kwanza nianze na kutoa hizo shukurani kwa maaskofu wa kanisa Katoliki kote Afrika na Ulaya pia, sababu makadinali walioanza kupinga hilo tamko la Papa pale pale Rumi, Papa alianza kuwafukuza na kuweka wale wanaoambatana na yeye, na si pale Urumi, Ufaransa pia wakaibuka. Kwa hiyo ili swala la wapenzi wa jinsia moja limeleta mtaaluki mkubwa katika kanisa Katoliki na kusababisha baadhi ya watu kuondoka, kuachana na kanisa hilo. Na nikaona huu ndio wakati sasa, ndio muda sasa wa kuleta neno hili. Somo langu leo, tokeni kati yao enyi watu wangu, asema Bwana. Kwa hiyo somo langu leo au neno langu la leo ni asema Bwana. Ni neno la Mungu mwenyewe, ni asema Bwana, ni wito wa Bwana ambao Bwana anakuja sasa kuwaita nyinyi watu wake.
ambao mmesimama kidete, tokeni kati yao. Unajua, ukiangalia vizuri historia ya kanisa Katoliki, nafikiri sote tunaifahamu. Kanisa Katoliki imekuwa ni ngome ya shetani katika dunia hii. Imekuwa ni umbo la shetani la namna ya kidini ambalo kabisa halina uhusiano wowote na kupeleka watu mbinguni. Na Bwana daima anaendelea kutoa huu wito wake, tokeni kati yao enyi watu wangu, asema Bwana. Kwa hiyo basi nawaalika tufungue Biblia zetu. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 12 hadi 18. Wakorinto wa pili sura ya 6 12 hadi 18. Biblia inasema hivi: hamsongwi ndani yetu, bali mwasongwa katika mioyo yenu. Basi ili mlipe kadiri ile mliopewa, nasema nanyi kama na watoto, nanyi pia mkijuliwa mioyo. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isiyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminiye ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Amen. Huu ni wito wa Bwana ambao analeta kwenu nyinyi ndugu zetu. Hili nataka niliongee polepole kabisa ili kwamba ujumbe uwafikie. Amen. Nilikuwa hapo dhama kidogo nikawaonyesha mpinga Kristo ni nani. Na nilipowaonyesha kuhusu habari za mpinga Kristo ni nani, baada ya kusoma maandiko na baada ya kuona yale ambayo Biblia inaongea kuhusu mpinga Kristo, tulikuja sote pamoja kugundua ya kwamba mpinga Kristo maana yake ni mpinga neno. Na mtu yeyote anayepinga neno, maana yake huyo mtu anapinga Kristo, kwa sababu Kristo ni neno. Tulisoma katika kitabu cha Yohana 1:1 ambayo inasema hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo tukaonyesha ya kwamba neno ndiye Mungu. Hiyo hiyo Yohana 1 tukasoma pia Yohana 1:14 ambayo inaonyesha kwamba neno alifanyika mwili akaja akakaa kwetu, tukaona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na rehema. Kwa hiyo tukaona kwamba huyo mwana si mwingine alivyoongea Yohana Mbatizaji, ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye neno. Kwa hiyo ukiwa mpinga Yesu au mpinga Kristo, maana yake wewe ni mpinga neno. Ukitaka kumjua mpinga Kristo, angalia yule anayepinga neno. Hilo nikalionyesha kabisa kinagaubaga. Na leo tuna mtu ambaye amekuja kulipinga neno hadharani mbele ya watu wote. Nafikiri wala haiombi tena maelezo kuonyesha kama yeye ndiye mpinga Kristo. Anatangaza kabisa kiwaziwazi ya kwamba watu wabariki laana. Hilo haliwezekani. Huwezi ukabariki alichokilaani Mungu. Hapana. Wewe utakuwa tu wa uzao wa Ahabu, utakuwa tu wa uzao wa Shetani, ndio utoe tamko kama hilo. Sasa ndugu zangu, yule ameumbwa kwa ajili ya kwenda kuzimu. Sitaki sana niongee na yeye. Mimi nataka sana niongee na nyinyi ambao ni wana wa Mungu, ambao bado mko katika kundi hilo. Leo Bwana anawaita, anasema hivi, mtoke kati yao. Nasoma tena Wakorinto wa pili sura ya 6 na nasoma tu mstari wa 16 na 17. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Huyu Ni Mungu anauliza, ni Roho Mtakatifu anauliza, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Hakuna mapatano yoyote. Huwezi ukalete mapatano yoyote kati ya hekalu la Mungu na sanamu. Na sanamu ndizo ambazo zimejaa katika hekalu hilo linaloitwa kwamba ni hekalu la Mungu. Kumbe siyo hekalu la Mungu, ni hekalu la sanamu, ni hekalu la shetani. Ndio maana Roho Mtakatifu anauliza tena, pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Hatuna sehemu yoyote, hatuna mawasiliano yoyote na yeye asiyeamini. Haleluya. Naendelea hapa. Maneno mazuri sana. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Sasa sikiliza hapa. Kwa hiyo tokeni kati yao, kwa sababu hakuna uhusiano wowote kati ya wanaoamini na wasioamini. Hakuna uhusiano wowote kati ya dhambi na kuishi neno. Hakuna uhusiano wowote kati ya mapepo na Roho Mtakatifu. Hakuna uhusiano wowote. Sasa wakati bado unakaa katika kikundi hicho, wakati bado unakaa katika nchi kama hiyo, Roho Mtakatifu anakuja kukuita leo. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Huu ni wakati wa kutengana, ni wakati wa kutengana na yote yaliyo ya mwovu shetani Ibilisi. Tokeni kati yao mkatengwe nao. Kwa nini lazima utoke? Kwa nini neno linakuita utoke? Kwa sababu kuna watu ambao huwezi wageuza, hata uwahubiri jinsi gani, hata upige ngoma jinsi gani, hata unene jinsi gani, hawawezi kuokoka. Kwa hiyo usitegemee ya kwamba utakuja kugeuza kanisa Katoliki. Sikiliza papa, askofu ambaye umesimama kidete na ukaonyesha msimamo mzuri katika neno la Bwana. Dawa ni moja tu, ni kujitenga nao. Huwezi ukabaki hapo na ukafikiri ya kwamba utaleta mabadiliko. Kwa nini? Kwa sababu uko katika ngome yao na imeandikwa katika maandiko. Haya. Nimewahi kufundisha kuhusu kitabu cha Danieli na nikawaambia kuhusu yule mnyama wa nne aliyekuwa na pembe 10. Na katika zile pembe 10 za yule mnyama wa nne ikazuka pembe nyingine ndogo iliyokuwa pembe ya 11. Na nikawaambia habari za ile pembe ndogo iliyokuwa na kinywa chenye kutamka maneno ya makufuru. Na nikawaambia, na Biblia ikatuambia kuhusu utawala wa ile pembe ndogo. Kwa hiyo huwezi ukabadili chochote. Dawa ni moja tu, ni kujitenga nao, ni kutoka kati yao, ni kuachana nao, sababu usipojitenga nao utakuja kujikuta umekuwa mmoja miongoni mwao. Wamejitangaza wazi kabisa, na wala tena ina haja ya kuongea mengi ili kuthibitisha ya kwamba hiyo ni kanisa ya shetani. Hamna, sababu hakuna kanisa yeyote ambayo inaongozwa na Roho Mtakatifu inaweza ikaseme watu wabariki dhambi. Haipo. Na nataka niwaonyeshe kitu kimoja. Daima Mungu huwa anaita wanadamu watoke. Daima Mungu akiona mahali pamekuwa shida, yeye daima huwaita watoke. Na huu wito wangu huu ni kwa yeyote ambaye bado anaingia katika kanisa hilo, kwamba atoke, atoke. Ni wakati wa kutoka, siku zimeisha. Nimewaambia ya kwamba kutafika wakati huyu jamaa atajionyesha waziwazi na atajidhihirisha waziwazi duniani, ili kwamba watu wamtambue kama yeye ndiye nani. Bado wakati unakuja. Sasa usipotoka sasa hivi, itafika wakati hutoweza kutoka. Haleluya! Kwa hiyo huu ndo wakati wa kutoka, huu ndo wakati wa kutoka. Utoke kati yao. Utoke wapi? Uje wapi? Hebu nataka tuongee kidogo hapa kuhusu kutoka. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 9. Hapa tunasoma kuhusu kutoka kwa kwanza.
Ambako Mungu alikutana na baba yetu Ibrahimu. Hebu naomba nipasome hapo Mwanzo tu, Mwanzo 12, ya 12, naanza kwenye mstari wake wa kwanza hadi wa 9. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Huyu ni baba yetu Abrahamu, akakutana na Mungu. Mungu akamwambia toka. Mungu hakwambia Abrahamu kaa hapo ulipo mpaka ugeuze baba zako, mama zako, ndugu zako, uwageuze wawe wa Kristo. Hapana, Mungu alimwambia Abrahamu toka kati yao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Kwa hiyo Mungu alipoambia Abrahamu atoke, alimwahidi ya kwamba atamfanya kuwa taifa kubwa na kwamba atambadili yeye na kumfanya yeye kuwa baraka. Nami nitawabariki wakubarikiwa, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Mungu akamwambia Abrahamu, toka katika nchi ya baba yako, ninataka nikutumie, ninataka nikutumikishe, nataka nifanye kazi na wewe. Kwa hiyo toka, nenda mahali nitakapokuonyesha, na utakapoenda huko nitakapokuonyesha, ndiposa mimi Mungu nitaanza kukubariki. Kwa hiyo Mungu hajaanza kuambia watu watoke leo. Huu wito tulio nao sasa ni kutoka kwa tatu. Haleluya! Baba yetu Abrahamu akakubali sauti ya Mungu akatoka. Alipotoka baba yetu Abrahamu akatoka na watu wengine ambao Mungu aliwaambia asitoke nao. Akatoka na Lutu. Mungu hakuambia Abrahamu atoke na Lutu, lakini kwa sababu Abrahamu alipenda Lutu, basi akatoka na Lutu. Najua mnajua tatizo iliyotokea baadaye, wakagawanya tu, sababu walinda kondoo wa Abrahamu na walinda kondoo wa Lutu walifika tu wakaanza kuzozana, wakaanza kugombana. Abrahamu akaambia Lutu, unataka uende wapi? Ukishuka chini nitapanda juu, ukienda juu nitashuka chini. Lutu mwisho akachagua, akaenda mpaka Sodoma na Gomora, akaenda kukaa huko. Kwa hiyo sitaki tuelekeze hadi kwenye historia, ila ninachotaka tu nikuonyesha hapo ni kwamba daima Mungu anaambia wanadamu tokeni, njoni. Mungu akiona mahali ambapo mmekaa pamekuwa uchafu, pamekuwa matope, atakuja na kukwambia toka. Hakuna lingine. Mungu atakwambia toka, na usiposikia sauti ya Mungu hiyo ya toka, mwisho wako ni mbaya, sababu utakutana na matatizo mengi ambayo hutajua kuyamaliza. Kwa nini? Kwa sababu hukutii sauti ya Mungu. Sikiliza jambo lingine. Baada ya Lutu kutoka, ndiposa akabarikiwa na Mungu. Lutu alibarikiwa na Mungu kwa nini? Kwa sababu alitii sauti ya Mungu iliyomwambia atoke, na kweli akakubali, akatoka. Na alipotoka, Mungu kwa sababu aliahidi ya kwamba atambariki pale atakapotoka, kusema kweli alipotoka na Mungu akambariki. Leo kama tuna nchi ya Israeli ni baraka, ni kwa sababu Lutu alitoka, Abrahamu alitoka. Abrahamu asingetoka, leo tusingekuwa na Israeli. Leo Israeli kama wanapigana na Gaza ni kwa sababu kuna mtu aliyekubali sauti ya Mungu ya kutoka, na yule mtu akakubali na akatoka. Na alipotoka Mungu akambariki kupitia mtu huyo, likazaliwa taifa la Mungu. Kwa hiyo kukubali kutoka ni jambo muhimu sana. Amen. Haleluya. Si huyo tu, nataka tuangalie kutoka kwingine. Kutoka kwingine ni katika kitabu cha Kutoka sura 12 mstari wa 31 hadi 39. Hebu tufungue hapo Kutoka 12:31. Yeah, hapa Biblia inaongea kuhusu habari za wana wa Israeli. Nasoma hapo, akawaita Musa na Haruni usiku akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni kamtumikie Bwana kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki mimi pia. Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema tumekwisha kufa sote. Watu wakauchukua unga wa mikate yao kabla haijatiwa chachu, na vyombo vyao vya kukandia wakavitia ndani ya nguo zao mabegani. Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, Wakatoka wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri hata wakapata kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara. Wana wa Israeli wakasafiri kutoka Ramesesi mpaka Sukoti. Huku ni kutoka kwa pili, ambako pia Bwana baada ya kuona mahali walipokuwa taifa lake pameingia shida, pameingia tabu, Bwana akatoa wito, akaambia Musa na Aroni, tosheni wana wa Israeli, kwa jina langu mimi nawaambia watoke, maana hapo walipo ni pabaya, pamekuwa shida, pamekuwa tabu, hawawezi tena wakabarikiwe hapo. Waambie watoke. Musa na Haruni wakaenda kwa Farao, wakamwambia Farao, Bwana anasema tutoke. Mnajua Farao jinsi alivyojaribu kukataa, mapigo aliyoyapata Farao, na mpaka mwishowe Farao akakubali na wana wa Israeli wakatoka. Wakatoka. Walitoka Misri kwenda kwenye nchi ya ahadi. Ibrahimu alitoka kwao Uru ya Ukaldayo kwenda kwenye nchi ya ahadi. Walitoka mahali fulani kwenda mahali fulani, na aliyewaambia watoke ni Mungu kupitia neno lake. Mungu ndiye aliyekuja kuambia Abrahamu, toka katika nchi ya baba zako na mama yako, njoo huku. Mungu ndiye aliyekuja kuambia Musa aambie wana wa Israeli watoke katika nchi ya Misri waende katika nchi ya Kanaani. Na bila shaka wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya Misri na kwenda katika nchi ya Kanaani, Mungu akawabariki. Kwa nini? Kwa sababu walitii neno la Mungu. Mungu aliwapigania, hakuna hata mmoja wao aliyeumwa, hakuna hata mmoja aliyepata shida. Mungu aliwalisha chakula kutoka mbinguni, chakula cha mana kilipikwa na malaika na kushushwa kutoka mbinguni. Mungu aliwaletea kware ambazo hawajui zilitoka wapi na wakala. Mungu aliwashushia maji kutoka katika mwamba na wakapata maji ya kunywa na wakala. Safari ya watu zaidi ya milioni ambao walitoka katika nchi ya Misri na wakaelekea katika nchi ya ahadi, na bila shaka Mungu akawabariki kwa sababu walitii sauti ya Mungu ya kutoka. Sasa baada ya kutoka kwa kwanza kwa baba yetu wa Ibrahimu, baada ya kutoka kwa pili kwa ndugu zetu wale wale Wayahudi kutoka katika nchi ya Misri, leo tunaongea kuhusu kutoka kwa tatu, ambako ndo huku tumesoma katika Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 12 hadi 18. Nataka nipasome tena, nisikilize vizuri. Wakorintho, fungua Biblia yako pamoja na mimi. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 12 hadi 18. Hamsongwi ndani yetu, bali mwasongwa katika mioyo yenu. Basi ili mlipe kadiri ile mliyopewa, nasema nanyi kama na watoto, nanyi pia mkunjuliwe mioyo, mkunjuliwe mioyo, mpate kujua kweli, mpate kuifahamu kweli, mioyo yenu ikunjuliwe, mjue kwamba hapo ni Misri, hapo sio mahali salama. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Niko kwenye mstari wa 14. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini, watu ambao bado wanaingia katika kanisa hilo. Unawezaje kuendelea kuingia katika kanisa linaloruhusu watu wabariki dhambi? Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Hiyo mbegu ya Mungu iliyozuka ndani ya hao maskofu mpaka wakafika hatua ya kuandika barua kinagaubaga na kukataa kwa sauti kubwa matakwa ya Papa kuhusu kubariki wapenzi wa jinsia moja. Huyo ni Mungu aliyeinuka ndani yao. Sasa neno linasema hivi tena, pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Sababu Papa uasi umehoti, yeye ndiye mwana wa kuasi. Haleluya! Na lile kanisa linaongozwa na system kubwa, ambayo system kubwa imekaliwa na mapepo makubwa.
Kwa hiyo usifikiri ya kwamba wewe askofu wa Nigeria, wa Tanzania, wa Kongo, wa Uganda, wa Ivory Coast utabadili system iliyoko pale Urumi. Haitowezekana. Dawa pekee ni wewe muumini uliye katika kanisa hilo ujue ya kwamba mahali ulipo si sahihi, utoke. Sababu usipotoka hutobarikiwa na Mungu. Mungu atakubariki tu pale utakapotoka. Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Sisi tuaminio tuna sehemu gani na watu wasioamini? Watu ambao wanatufundisha ya kwamba tubariki wapenzi wa jinsia moja. Sisi ambao tumeamini tuna sehemu gani na watu kama hao? Hatuna sehemu yoyote na wao. Kwa nini? Kwa sababu watu hao wanaonyesha uasi dhidi ya neno la Mungu. Haleluya. Naendelea. Naendelea hapa kusoma tu katika nimeanza tu 12 hapo, niko sasa 15. Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Hapana mapatano yoyote. Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo mstari wa 17 wa Korinto wa pili sura ya 6 mstari wa 17, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Bwana sasa anakuita. Amen. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Bwana sasa asema tokeni kati yao. Tokeni ndo dawa pekee ya Mungu kukubariki. Sababu hapo hapana uzima wa milele. Hapo pamejaa laana. Hapo pamejaa shida na taabu. Na dawa pekee ni kutoka kati yao. Tusome katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya 18. Ufunuo wa Yohana sura yake ya 18. Ufunuo 18 mstari wa 14. Mstari wa 4 kumrazi. Ufunuo 18 mstari wake wa 4. Naanza hapo, msikilize vizuri habari za huyo mwanamke. Wakalia sana walipouona moshi. Mstari wa 4, wacha nianze 18 mstari wa 4. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Huyo mwanamke anatarajia kupigwa, atapigwa vikali hivi karibuni. My God, my Lord. Dawa pekee ni wewe kutoka kati yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Dhambi za huyo mwanamke, Mungu amekumbuka maovu yake. Huyo mwanamke dhambi zake zimefika hata mbinguni. Kama zimefika mpaka kwetu sisi leo, huyo mwanamke anaanza kutuambia ya kwamba tubariki ndoa ya wapenzi wa jinsia moja. Kama hizo dhambi zake zimefika mpaka kwetu, mpaka nyinyi baadhi ya maaskofu wa kanisa Katoliki mmeona hizo dhambi zake na mmezikataa katukatu, kwa nini tena bado mmebaki hapo? Tokeni, tokeni. Sasa mtoke mje wapi? Okay, ndo hili nataka niingilie. My God. Kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mlipeni kama yeye alivyolipa, mkamlipe mara mbili kwa kadiri ya matendo yake. Katika kikombe kile alichokichanganyisha mtachanganyishieni maradufu. Kwa kadiri alivyojitukuza na kufanya anasa, mpeni maumivu na huzuni kadiri hiyo hiyo. Kwa kuwa husema moyoni mwake, nimeketi malkia, wala si mjane, wala sitaona huzuni kamwe. Ndivyo anavyosema huyo mwanamke, eti yeye ni malkia, wala hataona huzuni kamwe. Kwa sababu hiyo mapigo yake yatakuwa katika siku moja, mauti na huzuni na njaa, naye atateketezwa kabisa kwa moto, kwa maana Bwana Mungu aliyemhukumu ni mwenye nguvu. Amen.
Sikiliza hapa 9. Na hao wafalme wa nchi waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye watalia na kumwomboleza wauonapo moshi wa kuungua kwake. Huyo mwanamke huyo, nafikiri huyo mwanamke mnamfahamu. Huyo mwanamke mnamfahamu. Huyo mwanamke ndiye yule Babeli mkuu. Twende Ufunuo 18. Ufunuo 18 ndo hapo hapo tulipo eh. Aya. Ufunuo 18. Ufunuo 18. Tusome hapo. Ufunuo 18. Ya mafiri ya nyumbani bwana. Sasa watoto wamekuja hapa. Wameweka kila kitu sasa hapa kama kinanitoka. Okay, tokeni nje. Tokeni nje, tokeni nje. Twende katika Ufunuo 18 mstari wake wa kwanza. Yeah, Ufunuo 18 mstari wake wa kwanza sema hivi: baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho chafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Yule Babeli mkuu ameanguka, na sio mwingine, ndio huyo huyo mwanamke mmoja amekuwa ngome ya kila pepo chafu. Ndio maana leo mapepo yote yanakimbilia hapo, kila ndege mchafu, wa ndege wachafu wote wanakimbilia hapo, mapepo yote. Yaani watu wanakaa pale wanywe tu pombe, lakini mradi waonekane wanaenda kanisani, wafanye dhambi za kila aina, lakini mradi tu waonekane wanaenda wapi? Kanisani. Sasa walikuwa na tatizo tu hao wapenzi wa jinsia moja, ndio maana ikabidi mpaka yeye mwenyewe asimame alitamke hilo neno, huyo huyo mwanamke. Amen. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Wafalme wa nchi wamezini naye, huyo huyo mwanamke. Nani ambaye hajazini naye? Rais wetu tu hapa DRC, unapoingia madarakani lazima kwanza uende ukazini naye. Marais wa nchi zote lazima waende kwanza wakazini naye. Kila mfalme wa nchi amezini na huyo mwanamke. Huyo mwanamke ni mbaya, ni ngome la kila pepo chafu, ngome la kila roho inayochukiza ni hapo, na huwezi badili chochote katika system hiyo, sababu hayo ni makao makuu ya shetani ibilisi mwenyewe. Huwezi badili chochote. Dawa ni moja tu, tokeni kati yao enyi watu wangu. Mungu daima anataka mtengano wa watu wake na shetani. Tusome katika kitabu cha Yeremia. Yeremia, my God. Yeremia 51:45. Nafikiri pamoja hapo mko na Biblia zenu pia, na tutafungua sote pamoja. Yeremia, nimesema Yeremia 51 mstari wake wa 45. Sikiliza jinsi Mungu anavyotaka mtengano. Enyi watu wangu, tokeni katikati yake, mkajiokoe nafsi zenu na hasira kali ya Bwana. Kila mmoja wenu, kila mmoja wenu atoke katikati ya hao watu, ili ujiokoe nafsi yako na hasira ya Bwana. Bwana atakuja kumpiga huyo mwanamke na kumlaza chini na kumharibu na kumchana vipande vipande. Dawa ni wito kwako mpendwa unayenisikiliza, ambaye bado unakaa kwa mwanamke huyo, ambaye bado unasali na mwanamke huyo, tatizo litakuja. Toka leo, siku zimeisha. Mimi kadri ninavyowaambia kila siku, hatuna muda tena, siku zimeisha. Bwana anataka kuja kutoa kanisa, imebaki ni siku chache tu. Anaweza akaja hata leo. Asipokuja leo mchana, atakuja hata leo jioni. Asipokuja leo jioni, atakuja hata kesho asubuhi. Asipokuja kesho asubuhi, atakuja hata kesho jioni. Asipokuja wiki hii, atakuja wiki kesho. Asipokuja mwezi huu, atakuja mwezi kesho. Bwana anaweza kaje saa yoyote, dakika yoyote kuja kulitoa kanisa. Dawa ni moja tu. Ukibaki bado unakaa kwa huyo mwanamke, utapata shida. Toka kwa huyo mwanamke.
Dawa ni kujitenga, sababu ukikaa kwa huyo mwanamke na ghadhabu ya Bwana itakaposhuka kwa huyo mwanamke, na wewe pia utaingia katika hiyo ghadhabu. Tokeni kati yao. Unawezaje tena ukakae kwako huyo mwanamke wakati huyo mwanamke anayoyafanya ni mambo ya ajabu? Huyo mwanamke anayoyatamka ni mambo ya ajabu. Amejidhihirisha, ameshaanza mwenyewe sasa kuondoa lile koti la Kikristo na kujionyesha waziwazi kinagaubaga mbele ya ulimwengu, na kutuma watu walaani wabariki laana. How is that possible? It's impossible. We can't do that. Lakini huyu mama analazimu watu, tokeni kati yao, tokeni kati yao. Ezekieli 20. Haleluya. Ezekieli, nasoma Ezekieli 20:34. Ezekieli 20:30, Ezekieli 20:32. Yeah, no. Ezekieli 20, nimeingia kwenye 21 mimi kuliko kuingia kwenye 20. Ezekieli 20:34. Yeah, ndio hii hapa. Inasema hivi, sikiliza vizuri hapa. Nami nitawatoa katika mataifa na kuwakusanya na kuwatoa katika nchi mlizotawanyika ndani yake, kwa mkono hodari na kwa mkono ulionyoshwa na kwa ghadhabu iliyomwagika. Sikiliza ndugu yangu, usipokubali kutoka kwa huyo mama, kwa huyo mwanamke, mnamo sana dakika kama hii ambayo ameshaanza kujidhihirisha, ghadhabu ya Bwana itakapoanguka itaanguka pia juu yako. Wewe si wa kwanza. Martin Luther alitoka, si ndio tunaita leo wa Protestanti. Huyu mtu huyu tutaongea vizuri habari zake. Nafikiri nimeongea vizuri habari zake katika muhuri wa kwanza na muhuri wa pili na muhuri wa tatu na muhuri wa nne. Utaangalia tu video hapo jinsi nilivyoongea kuhusu huyu mwanamke na jinsi gani Biblia ilivyotabiri kuhusu huyu mwanamke. Amen. Kwa hiyo lazima utoke. Ni wakati wa kutoka kwa huyo mama. Sasa utoke uje wapi? Utoke uje kwa Yesu. Utoke uje kwa neno kubwa, neno halisi, neno la kweli. Utoke uje uamini neno la kweli. Utoke uje kwa aliyekuita utoke. Aliyekuita utoke si mwingine, ni Yesu Kristo, sio mimi. Mimi sikuita utoke. Mimi ninachofanya tu nina nukuu maandiko. Mimi ni kama sauti ya mtu tu, sauti ya inayotumiwa na anayekuita utoke. Sababu usipotoka, ukiendelea kung'ang'ana kukaa hapo, adhabu atakayopigwa huyo mama utapigwa na wewe pia. Uking'ang'ana kukaa hapo, sisi hatuna mahusiano yoyote na huyo mwanamke, hatuna uhusiano wowote na huyo mama. Kwa nini? Kwa sababu huyo mama imenenwa na kutabiriwa kabla yeye hata hajaja ya kwamba atafanya anavyovifanya na mwisho wake ni laana. Sasa kwa nini ukae hapo? Nafikiri wengine walikaa hapo katika hali ya kutokujua, au unaogopa, hapana, mimi siwezi kujitenga na kanisa langu, hilo ndilo kanisa la baba, hili ndilo kanisa la mama, nitaondokaje? Sikiliza ndugu yangu, Bwana hakuja kuleta amani, lakini amekuja kuleta mtengano. Ndivyo Mungu alivyoongea mwenyewe katika kitabu cha Mathayo. Tupafungue hapo Mathayo 10:34. 34, Mathayo 10:34. Biblia inasema hivi: msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani, bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuionea nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Huu ni wakati wako. Mimi nanukuu tu maandiko. Ni wakati wako wa kukubali kutoka. Amen. Amen. Neno ndo ile ambalo tunahubiri. Huu ni wakati wako wa kukubali kutoka katika huo uchafu.
Kutoka katika ngome hilo, kutoka kwa huyo Babiloni, kama tulivyosoma katika Ufunuo 18:2. Hebu tuparudilie tena Ufunuo 18 na mstari wake wa pili, inasema hivi: akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho chafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Huyu Babeli mkuu ndo huyo huyo mwanamke ambaye Bwana anatangaza kwa siku kubwa kwamba ameanguka, amekuwa ngome ya kila ndege mchafu na kila roho mchafu. Kwa hiyo hakuna dawa nyingine hapa, ni kutoka peke yake, peke yake. Ukiendelea kukaa kwa huyo mwanamke ambaye amenenewa katika kitabu cha Ufunuo 17, unajua Ufunuo 17 hatujaisoma. Hebu tusome Ufunuo 17 kwanza, mstari wake wa kwanza. Akaja mmoja wa wale malaika saba mwenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Maji ni nini? Maji si ni watu? Nafikiri sote tunafahamu hilo. Kwa hiyo kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Kwa nini anaitwa kahaba huyu mwanamke? Huyu mwanamke anaitwa kahaba kwa sababu anachanganya kidogo ya Mungu na kidogo ya shetani. Huu ndio ukahaba wake. Ukahaba wake ni kwamba huku mbele za watu anavaa kanzu nyeupe na anajionyesha kama vile ni mwanakondoo kabisa. Kwa jina la Baba na la Mwana. Yaani unapomuona utaua wa hali ya juu, kumbe ndani amehoza. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo huyo mama anaitwa kuwa ni kahaba, kwa sababu kwa nje anaonekana kama ameokoka, kumbe kwa ndani anatuambia tubariki ndoa za wapenzi wa jinsia moja. Kwa hiyo anachanganya kidogo ya Mungu na kidogo ya shetani. Huo ndio ukahaba wa huyo mwanamke. Sikiza kisa alivyoangaliwa hapo huyo mwanamke katika Ufunuo 17. Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Kahaba mkuu kwa nini? Kwa sababu ana watoto wake wengine ambao ni makahaba. Aketie juu ya maji mengi, maji maana yake watu, sote tunafahamu hivyo. Na ni kweli kanisa pekee lililo na watu wengi kote duniani ni kanisa la huyu mama. Na sikiliza, hili kanisa halijawahi kamwe kufanya mkutano wa Injili. Bora makanisa mengine yote hapa yanafanya mikutano ya Injili, lakini hili halijawahi kamwe kufanya mkutano wa Injili eti wanaita nafsi zije, lakini ndilo lililo na watu wengi. Jiulize, hawa watu wengi wamewapatapataje na hawajafanya mkutano wa Injili? Umewahi kuona mahali huyu mama anafanya mkutano wa Injili? Au umewahi kuona mahali ile kanisa linafanya mkutano wa Injili? Hakuna. Halijawahi kamwe kufanya mkutano wa Injili, lakini ndio limekuja na watu wengi. Sikiliza hapa, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye. Wafalme wote wa nchi wamezini na huyo mwanamke, nao wakao katika nchi wamelewa kwa mvinyo wa uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa. Sikiliza hapa, sikiliza hapa habari za huyo mama, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Nafikiri hili nimeliongea vizuri sana katika muhuri wa kwanza, muhuri wa pili, muhuri wa tatu na muhuri wa nne. Kwa hiyo sitaendelea kuonyesha undani kuhusu haya. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Huyu mwanamke msharati. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nani anayejiita kanisa mama katika dunia nzima leo? Ukiuliza kanisa mama, watajiita ni wao. Sasa kanisa inawezaje kakuruhusu ubariki wapenzi, ubariki ndoa ya wapenzi wa jinsia moja ambayo ni dhambi, ni laana, na bado uendelee kuingia katika kanisa hilo? Hapana. Nafikiri ni wakati wa kutoka. Ni wakati wa kutoka. Hakuna wakati mwingine zaidi ya huu. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu. Niliwaambia katika muhuri wa pili jinsi gani huyu mwanamke alivyoua watakatifu wa Mungu. Hakuna kanisa lingine ambalo limeua na kutesa Wakristo kama hili. Katika historia wameua Wakristo zaidi ya milioni 10. Na hilo sote tunalifahamu. Ndio maana ilifika hatua mpaka baada ya hawa wa Protestanti kujitoa, yani Martin Luther Kulipitika mauaji ya ajabu. Ndio hii damu ya watakatifu anayolewa nayo huyu huyu mwanamke. Sasa huyu mwanamke katika hizi siku za mwisho ndio siku ambazo atajidhihirisha zaidi, kulingana na kitabu cha Matendo ya Mitume 10:17. Huyu mwanamke atajidhihirisha zaidi na kujionyesha waziwazi katika siku hizi tunazoishi. Kwa hiyo dawa pekee ni kwako wewe kutoka. Ndio yule aliyenenwa pia katika kitabu cha Danieli 7:15. Huyu huyu mwanamke. Tufungue kwanza kidogo hapo katika kitabu cha Danieli. Haleluya. Danieli 7:15. Biblia inasema hivi hapa, ninasoma: basi mimi Danieli, roho yangu ilihuzunika mwilini mwangu, na hayo maono ya kichwa changu yakanifadhaisha. Nikamkaribia mmoja wao hao walionisimamia karibu, nikamuuliza maana ya kweli ya hayo yote. Basi akaniambia, akanijulisha tafsiri ya mambo hayo. Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani, lakini watakatifu wake aliye juu wataupokea ufalme na kuumiliki huo mfalme milele na hata milele na milele. Kisha nilitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne. Sikiliza habari za mnyama wa nne ambaye niliongea kuhusu habari zake katika mihuri, ambapo nilipokuwa nikihubiri kuhusu Ufunuo wa mihuri 7. Kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne aliyekuwa mbali na wenziwe wote, mwenye kutisha sana, ambaye meno yake yalikuwa ya chuma na makucha yake ya shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu. Sikia hapa sasa. Na habari za zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake, na ile pembe nyingine iliyozuka ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu. Hii pembe ndogo iliyozuka. Ay. Hey, nimehubiri hapa kuhusu la petite corne. Sasa nilikuwa naangalia yale mahubiri, kumbe nilihubiri kwenye channel nyingine, sio hii. Sababu ile nyingine kule nilihubiri nahubiri kwa Kifaransa. Ndio nikawaza, yo jamani, mahubiri haya ya pembe ndogo, la petite corne, ile pembe ndogo. Na habari za zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake, na ile pembe nyingine iliyozuka ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu, yaani pembe ile yenye macho na kinywa kilichonena makuu, ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake. Pembe ina macho na kinywa, na kinywa cha hiyo pembe inanena maneno ya makufuru, makuu ya makufuru. Hizi habari za pembe nimewahi kuziongelea, kwa hiyo sitozirudilia tena. Ndio hiyo hiyo pembe moja ambayo sio pembe nyingine ila pembe ya shetani. Na huyu ndo huyo huyo mwanamke huyo huyo mmoja. Hey, toka nje, toka nje, toka. Sasa dawa hapa ni moja tu, ni kutoka kwa huyo mwanamke. Usipotoka kwa huyo mwanamke, adhabu yake itakapokuja utakutana nayo, nayo pia itakupata. Na sababu gani? Sababu hukusikiliza wito ambao tumekuja kukupa leo. Nataka niwape habari kidogo ya Agano la Kale, kwa wale ambao kila siku tunakuja kuambia tokeni kati yao na hamtaki kusikiza. Katika Agano la Kale ukisoma katika kitabu cha Walawi 25 mstari wa 7 hadi 10. Hebu tupasome hapo alafu nitaongea vizuri kidogo. Walawi, kitabu cha Walawi sura ya 25 mstari wake wa 7, mstari wake wa 7 hadi wa 10. Sikiliza hapo, inasema hivi: na kwa hayawani wako na kwa wanyama walio katika nchi yako, maongeo yote yatakuwa ni chakula chao. Nawe utajihesabia sabato 7 za miaka, maana miaka 7 mara 7 zitakuwa ni siku za tokeni pale, tokeni pale, tokeni pale. Nawe utajihesabia sabato 7 za miaka, maana miaka 7 mara 7 zitakuwa ni siku za sabato 7 za miaka kwenu, maana miaka 49. Ndipo utakapoipeleka pande zote hiyo baragumu yenye sauti kuu, siku ya 10 ya mwezi wa 7. Katika siku hiyo ya upatanisho mtaipeleka baragumu katika nchi yenu yote.
Na mwaka wa 50 utautakasa na kupiga mbio ya kuachwa mahuru katika nchi yote kwa watu wote wanaokaa, itakuwa ni yubile kwenu. Nanyi kila mtu atairudia milki yake mwenyewe, nanyi mtarejea kila mtu kwa jamaa yake. Hapa nataka niwaambie habari moja ya hawa ambao kila mara tunakuja kuambia tokeni kwao na mtaki kutoka. Katika Agano la Kale, katika kitabu cha Walawi 25 7 hadi 10, kuna kitu ambacho kiliitwa yubile. Yubile ni nini? Yubile ulikuwa ni mwaka wa 50 baada ya kuhesabia sabato 7. Sababu katika sabato kuna sabato ya siku ya wiki, yani ndiyo siku ya 7. Kuna sabato ya mwezi, yani mwezi wa 7 baada ya mwezi wa 9, na kuna sabato ya mwaka, yani mwaka wa 50. Sasa hapa Mungu anaambia Musa ya kwamba atakuwa anahesabu sabato 7 ya mwaka, yani kila baada ya miaka 40, kila baada ya miaka 6, mwaka wa 7 ndio mwaka wa sabato. Kila baada ya miaka 9, miaka 6, mwaka wa 7 mwaka wa sabato. Kila baada ya miaka 6, mwaka wa 7 mwaka wa sabato. Maana yake nini hapa? Sabato ya kwanza itakuwa mwaka wa 7. Sabato ya pili itakuwa mwaka wa 14. Sabato ya tatu itakuwa mwaka wa 21. Sabato ya nne itakuwa mwaka wa 28. Sabato ya tano mwaka wa 35. Sabato ya sita mwaka wa 42. Sabato ya saba mwaka wa 49. Sasa baada ya mwaka wa 49, mwaka wa 50 utakaofuatia ndio ulikuwa unaitwa mwaka wa yubile. Nafikiri mnanipata vizuri hapa. Sasa katika huu mwaka wa yubile huu ndo wangesimama sasa, yani mwaka wa 50, mwaka baada ya sabato ya 7 ya mwaka. Ndo sasa mkuhani mkuu angesimama na kupiga tarumbeta kote mchini. Na wakati ile tarumbeta inalia, kila mtumwa yeyote mahali popote alipo yuko huru kwa sana dakika kama hiyo. Nataka nikukumbushe jambo moja. Katika Agano la Kale palikuwa sheria ya utumwa. Hebu nikusomee tu katika kitabu cha Kutoka 21. Kutoka, hebu tuongee kwanza kidogo habari za utumwa. Kutoka 21. Naanza mstari wake wa 2 hadi wa 6. Inasema hivi: ukimnunua mtumwa wa Kiebrania atakutumikia muda wa miaka 6. Mwaka wa 7 atatoka kwako huru bure. Hiyo ndio kawaida. Ina maana kila mwaka wa 7 baada ya miaka 6 ilikuwa ni yubile. Kwa hiyo katika Agano la Kale watu walikuwa wananunua watu wengine kuwa watumwa katika makazi yao. Na ndio jambo lile lile ambalo linatendeka tena mpaka leo, kwamba kuna watu ambao wananunua wengine. Ndio walio wengi hao wanaopenda Uarabuni wananunuliwa ili kuwa watumwa wa wale watu, na sheria za mtumwa zote ziko hapo. Mtumwa thamani yake ni ndogo mbele ya bwana wake. Kwa hiyo mtumwa ni mtumwa tu. Katika Agano la Kale pia kulikuwa jambo hili ya kwamba unanunua mtu anakuwa mtumwa wako. Na hata kama mtu alikuwa na deni lako na akashindwa kulipa lile deni, yule mtu unamchukua yeye na watoto wako wanakuwa watumwa wako. Kwa hiyo watumwa walikuweko katika Agano la Kale. Jonathan, fukuza watu watoke hapo. Watumwa walikuweko katika Agano la Kale. Sasa hawa watumwa hawa katika hilo Agano la Kale walikuwa wanasubiria siku ya yubile ipigwe. Hiyo siku ya yubile inapopigwa, hata kama alikuwa anafanya kazi gani ya bwana wake, anaacha hapo hapo na kusimama na kusema niko huru. Kwa nini yuko huru? Yuko huru kwa sababu yubile imelia, na yubile ni sheria ya Mungu. Sasa sikiliza nisome hapa. Ukimnunua mtumwa wa Kiebrania atakutumikia muda wa miaka 6, mwaka wa 7 atatoka kwako huru bure. Mwaka wa 7 atatoka kwako huru bure.
Kwamba aliingia kwako peke yake tu, atatoka hivyo peke yake. Kwamba ameoa mkewe, atatoka aende pamoja naye. Kwamba ni bwana wake aliyempa huyo mke, naye amemzalia wana wa kiume au wa kike, yule mke na wanawe watakuwa ni mali ya bwana wake, naye mumewe atatoka peke yake. Nasikia habari za mtumwa huko, eh? Yaani unanunua mtumwa wa Kiebrania, anakuwa mtumwa kwako, na amekuja yeye na mke wake. Siku ya yubili itakapolia, atatoka pale yeye pamoja na mke wake. Lakini kama ulinunua mtumwa, ni kijana tu, na wewe bwana wake unampa mke na anazaa watoto, siku ya yubili, yani siku yake ya kuondoka, ataacha mke na watoto, inakuwa mali ya bwana wake, na mtumwa anarudi kama jinsi alivyokuja. Sheria za utumwa ni nyingi sana, hatuwezi kuzimaliza zote leo. Kwamba ni bwana wake aliyempa huyo mke, naye amemzalia wana wa kiume au wa kike, yule mke na wanawe watakuwa ni mali ya bwana wake, naye mume atatoka peke yake. Lakini huyo mtumwa akisema waziwazi, mimi nampenda bwana wangu. Sikiliza sasa, sikiliza sasa hapo. Lakini huyo mtumwa akisema waziwazi, mimi napenda bwana wangu na mke wangu na watoto wangu, sitaki mimi kutoka niwe huru. Huyo mtumwa huyo akikataa wito wa kutoka my God, yaani wakati anaambiliwa toka, yeye anakataa. Toka, yeye anakataa. Anasema mimi napenda bwana wangu na mimi sitaki kutoka niwe huru. Kunafanyika sasa jambo hili, ndipo hapo huyo bwana wake atamleta mbele ya Mungu na kumleta mlangoni au penye mwimo wa mlango, na bwana wake atalitoboa sikio lake kwa umma, ndipo atamtumikia siku zote. Kwa hiyo, kwa sababu yule mtumwa alikataa wito wa kutoka, sasa kitakachotendeka ni kwamba huyo mtumwa atabebwa hekaluni na wanamtoboa sikio, na baada ya kumtoboa sikio, huyo mtumwa atatumikia bwana wake siku zote, hata yubili nyingine iliye tena hatosikia tena na hatowekwa huru tena kamwe. Kwa nini? Kwa sababu alikataa wito wa kuwekwa huru. Sasa nimekwambia kwamba hili ndivyo lilivyo kwako pia. Wewe ambaye tunakwambia toka kati yao, hausikii. Itafika hatua sikio lako litatobolewa na huyo mtumwa wako, na hautosikia tena yubili nyingine. Utabaki sasa mtumwa wake siku zote. Kwa hiyo wakati wa kutoka ni sasa, wakati wa kutoka ni huu, sio wakati mwingine. Tokeni kwao, asema Bwana. Tumesoma katika Wakorintho wa pili 6:12 hadi 18, haswa mstari wake wa 17, ambao Bwana anasema tokeni kwao enyi watu wangu, msichangamane na dhambi zake. Kwa nini bado mnabaki kwake? Mnabaki kwake kufanya nini? Tokeni kwake, njoni kwa Bwana, msikae kwake huyo mfanya dhambi. Haleluya! Mtu anawezaje kusimama waziwazi mbele ya maelfu ya watu na kutangaza kwamba eti watu wabariki wapenzi wa jinsia moja? Hilo haliwezekani. Huo ni ushamba wa hali ya juu. Hiyo ni dhambi kubwa. Huwezi ukatuambie watu wabariki laana. Haiwezekani kubariki laana. Nimefurahi na mtumishi mmoja, padri mmoja wa hapa DRC, ambaye amesema ya kwamba bora niteswe kwa ajili ya kweli kuliko kutesa kweli. Bora niteswe kwa ajili ya kweli kuliko kutesa kweli. Bora yeye anakubali kuteswa kwa ajili ya kweli kuliko yeye kutesa kweli. Ai, hiyo kauli imekuwa nzuri sana na nimeipenda sana vya kutosha. Sasa Biblia inasema nini kuhusu ushoga? Biblia inasema nini kuhusu wapenzi wa jinsia moja? Hatuwezi maliza bila kusoma hapo. Twende katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 19. Mwanzo 19:1 hadi 13. Nasoma. Biblia inasema hivi: basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki. Akainama kifudifudi, akasema, bwana zangu karibuni, na wasii mwingie nyumbani, na wasii mwingie nyumbani. Tokeni hapo, tokeni hapo nyinyi, tokeni hapo. Christina, Kuya ufukuze hawa watoto hapa wanasumbua. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki. Akainama kifudifudi, akasema, bwana zangu, karibuni na wasii mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanywe miguu yenu, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi mwondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Nafikiri tunajua vizuri hizi habari hapa. Hizi ni habari za wale malaika waliokuja pamoja na Mungu katika mialo ya Mamre, wakakutana na Abrahamu, wakampa Abrahamu ahadi. Baadaye Mungu akabaki pale, wale malaika wawili wakashuka Lutu, wakashuka Sodoma na Gomora ili kwenda kuonana na nani? Na Lutu. Sasa ndio hawa wanafika kwa Lutu. Sasa Lutu anaanza kuwapokea. Mtoke hapo, mtoke hapo. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu wakamwambia, wao wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua. Hawa watu sasa wa Sodoma na Gomora wakaenda kwa Lutu kuomba Lutu awape wale malaika eti wapate kutembea nao. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake. Akasema, basi na wasii ndugu zangu, msitende vibaya hivi, msitende vibaya hivi. Ni vibaya jamani. Sasa huyu papa anatuambia sisi tutende vibaya, tubariki vibaya. Papa, tubariki vibaya. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasi nitawatolea kwenu, mkawafanyia vilivyo vyema machoni penu, ili watu hawa msiwatendee neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutendea wewe vibaya kuliko hawa. Hata wenyewe wanaovitenda wanajua ni vibaya. Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia waivunje mlango, lakini wale watu wakanyosha mikono yao wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kuutafuta mlango. Kwa hiyo Lutu na watu wanavyovitenda wanajua ni vibaya kabisa. Twende Walawi 12:22. Walawi, mambo ya Walawi 12, mambo ya Walawi 18, kumlazi. Walawi 18, 18, 22. Biblia inasema hivi: usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Ni machukizo mbele za Mungu. Biblia inakataa, inasema usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Wala usilale na mnyama yoyote ili kujitia unajisi kwake, wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni machukizo. Sasa Papa anatuambia sisi tubariki machukizo mbele za Mungu. My friend, unawezaje kukaa katika kanisa hilo? Tokeni kwao enyi watu wangu, asema Bwana. Biblia inasema ni machukizo mbele za Mungu. Ila bado kuna watu wanaojiita Wakristo wanatuambia sisi tubariki machukizo mbele za Mungu. Are you serious? Warumi. Twende katika kitabu cha Warumi. Warumi 1:26 hadi 27. Warumi 1:26 hadi 27. Nasoma. Hivyo Musa aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadilika matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotovu wao yaliyo haki yao. Upotovu. Papa anatuambia sisi tubariki upotovu. Walioyafanya walipata adhabu kwa upotovu wao. Ni upotovu mbele za Mungu. Sisi tusimame tuweke mkono kubariki upotovu. TOKENI kati yao. Nafikiri ni muda kabisa anaweza kujiweka wazi, kujitangaza kwamba yeye ndiye ngome la shetani. Wakorinto wa kwanza 6:9. Wakorinto wa kwanza 6:9. Tasoma tu mstari mmoja. Biblia inasema hivi: au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, hawataurithi ufalme wa Mungu. Sasa unatuambia wewe, sisi kama watumishi wa Mungu wabariki watu ambao hawatarithi ufalme wa Mungu. Tumalizie basi katika kitabu cha Warumi 1:26-27. Warumi tena, Warumi 1:26 hadi 27, hapo ambapo tumeisha kupasoma tena, ambapo pameongea wazi wazi, hebu tuparudilie 1:26-27. Hapa Biblia inasema hivi: hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, na hao pia Mungu atawaacha wafuate tamaa zao za aibu. Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliyaacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa. Yaani wanaume wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopaswa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotovu wao. Ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu mnaonisikiliza, ndugu zangu ambao bado mnakaa kwa huyo mwanamke, naongea na nyinyi leo, wanaokaa kwa huyo mwanamke na wanaokaa pia kwa binti zake, sababu huyo mwanamke ameitwa mama wa makahaba. Mama wa makahaba maanake ana mabinti wengine makahaba, na nimeshawaambia habari za hao mabinti zake makahaba, na hao mabinti zake makahaba wanafanana mama yao. Hawa mabinti zake makahaba pia wanaunga mkono maneno ya mama yao. Hawa mabinti zake makahaba pia wapo, sababu ukisikia mama wa makahaba maana yake kuna makahaba wengine wadogo ambao pia wanachanganya neno, wanachanganya kidogo ya kweli na kidogo ya uongo, makahaba wadogo ambao ni mabinti wa huyu mama. Sasa ujumbe huu ni kwa wale wanaokaa kwa mama na kwa wale wanaokaa kwa mabinti wa mama. Haleluya. Narudilia tena, anaitwa mama wa makahaba kwa sababu ana mabinti makahaba. Si mnajua mwanamke ni kanisa? Okay. Kwa hiyo nikiongea kuhusu binti kahaba maana yake kanisa ambalo linachanganya kidogo huku kidogo huku, ambazo meza zimejaa machafuko, kidogo huku kidogo kule, kidogo ya Mungu kidogo ya Kristo, kidogo ya Biblia kidogo ya kishetani. Makahaba ni wengi, mnawafahamu, sitawataja majina. Kwa hiyo ujumbe huu sasa ni kwa wale wanaokaa kwa mama na wale wanaokaa kwa mabinti wa huyu mama kahaba, kwamba ni muda wa kutoka. Bwana amenituma leo niwaambie tokeni, mtoke mje kwake yeye Yesu Kristo aliyewaita. Mbatizwe katika jina la Yesu Kristo, muamini neno hili na muanze maisha mapya katika yeye. Ni hapo tu peke yake kuna usalama wenu na kuna makimbilio yenu. Msipotoka, adhabu atakayopigwa huyu mama na pamoja na binti zake, na nyinyi mtapigwa. Wokovu ni swala la mtu binafsi. Wokovu sio swala la kikundi. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza, nakuja kwako kukwambia tokeni kati yao enyi watu wangu, asema Bwana. Hii ni asema Bwana, utoke uje kwa Bwana wako, uje kwa Yesu wako, uje kwa Mungu wako. Yeye ndiye aliyekuita na yeye ndiye anayetaka utoke kwake, utoke kwa huyo mama na uje kwake. Bwana abariki haya machache kwangu na kwenu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Asante.
Na kwa heri, tutaonana kunako majaliwa. Asante.